Mambo vipi? Karibu sana, ni wakati mwingine tena tunakutana tujuzane stori zote kali ambazo zina trend kwenye social networks. Ni kwambie tu ya kwamba hatupoi wala hatuboi. Jiunge nasi ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea stori zetu kila wakati tunapokuwa tunapata stori mpya. Ni jukumu letu kuhakikisha ya kwamba haupitwi na stori zote kali. Sasa nilikusogezea story kuhusiana na kile ambacho amekiposti Harmonize kuhusiana na ngoma mpya ya DJ7 ambayo amemshirikisha Harmonize. Kwenye ile ngoma kuna sauti ya mwanamke inasikika, na Harmonize ameposti jana kupitia akaunti yake ya Instagram akamtaja kwamba yule mwanamke ambaye sauti yake inasikika kwenye ngoma ya Say Yes ya DJ7 akiwa amemshirikisha Harmonize ni dada yake na Diamond, Esma. Na story tangu wiki iliyopita nimekuwa na kusogezea hapa ya kwamba kuna ugomvi mkubwa sana ambao unaendelea kati ya Esma na kaka yake Diamond, na hiyo ni baada tu ya Diamond kugundua ya kwamba Esma bado ananyanduana na Harmonize. Sio mara ya kwanza wameanza kunyanduana. Story ni kwamba tangu Harmonize akiwa Wasafi alikuwa ananyanduana na Esma, lakini hata Harmonize alipojitenga Wasafi bado Esma pamoja na Hamo wamekuwa wakikutana na kunyanduana. So hicho kitu kikawa kinamboa sana Harmonize, kinamboa sana Diamond. Sasa Harmonize baada ya siku ya jana kushare kwamba ile ngoma Esma alikuwepo studio pia na kaingiza ile sauti, unaambiwa bwana Diamond imemboa zaidi ile issue ambayo Harmonize ameifanya siku ya jana, ukizingatia ya kwamba bado Diamond na dada yake Esma walikuwa bado hawajapatana. Ndugu bado walikuwa wanajaribu kuwapatanisha, nguvu kubwa Mama Dangote anatumia kumfanya Diamond akubali kumsamehe dada yake, lakini Diamond hayupo tayari kwa sababu ni tayari Esma anaonekana yupo karibu kabisa na mtu ambaye inaonekana kama ni adui yake namba moja kwa sasa kwenye game. Yes bana, unakumbuka pia jana hapa nilikusogezea story ya ujio wa Tiffah pamoja na Nillan kuja kusherekea sikukuu ya Idi pamoja na baba yake, lakini pia bibi, familia yote kiujumla. Na tushazoea wakijaga hawa watoto wa Diamond, mara nyingi sana Diamond anajikusanya na ndugu zake wote kwa pamoja wakifurahia. Utamuona Esma kaja akapiga picha na watoto hivyo anti tena, au sio? Lakini imekuwa ni tofauti siku ya jana. Harmonize baada ya kuposti kile kitu, unaambiwa Diamond alikuwa ametibuliwa vibaya mno. Sasa kilichotokea ni kwamba walikuwa wamejikusanya kwa pamoja familia nzima wakiwa wanacheki movie na watoto wa kina Tiffah, wa kina Nillan, lakini pia watoto wa Esma walikuwepo wakicheki movie. Ndugu wote wamekusanyika, lakini Esma peke yake, Yuda Iskarioti alikuwa hayupo. Kwa hiyo bado moto unawaka. Diamond hataki kumsamehe kabisa dada yake, na unaambiwa kabisa ya kwamba hataki hata kumuona. Sasa bwana Mange akashare video clip ambayo inaonyesha Diamond akiwa amejikusanya na familia yake yote. Hapa anaonekana Mama Dangote, yani kama wote, lakini Yuda au Esma hayupo. Sasa bwana, kitu ambacho Mange ameandika hapa, ameandika Dai vs Esma, ukoo umejikusanya kasoro Yuda. Naona Diamond kakusanya familia wacheki movie na kina Tiffah. Watoto wa Esma wapo, ila mama mtu kapigwa stop. Naona atakuwa nyumbani kwa wifi yake Zuchu wanapoozana machungu. Yani Harmonize alivyoweka ile posti leo, I'm sure Esma alijitupa chini pu kama kapata kifafa, maana kazi yote aliyofanya kumwomba msamaha kaka yake ni kama imekuwa zero, na ndo maana hajaenda kucomment kwenye ile posti ya Harmonize. Ila Hamo aiseka juu hapa kumchapia Dai, kamgongea dada yake na studio kamuingiza. Diamond lazima aweweseke kwamba akamgongea dada yake bwana, lakini bado pia akamtumia studio. Kwa hiyo Mange hapa anasema Diamond lazima aweweseke. Alafu mjue nimesikiliza ule wimbo, yani mtu usingeweza hata kuwaza kuwa ni sauti ya Esma, so kulikuwa hakuna haja ya kumtaja kabisa. Huyu ni Mange kamaliza hivyo, lakini story za ndani ndani ni hizo kwamba Esma siku ya jana alipigwa stop kwenda kuwaona wakina Tiffah, lakini pia kucelebrate kwa pamoja Eid, yani kuenjoy kama familia. Esma Hakufika pale. Kwa hiyo jitihada za Esma kuomba msamaha ni kama zinagonga mwamba. Unaomba msamaha lakini huku bado tena inajulikana ya kwamba juzi tu mlikuwa studio tena na Harmonize. So mambo yako hivyo bwana. Mimi niliache hili kwako, tuachie maoni yako, lakini nikosti tu kwa story nyingine nyingi. Make sure kwamba unakaa karibu nasi ili usipitwe na story ambazo tunakuwa tunakuandalia.